Shida labda tuende kwenye majina ya huyu Mungu tutajua. Watu wengi leo wana ufunuo wa huyu Yesu kama Jehova Rafa. Unajua Jehova Rafa ni nani maana yake? Hawajui zaidi ya hapo. Wanajua Yesu mponya magonjwa. Jehova Rafa ni Yesu atuponyaye. Na ukiona watu tunakimbia huko na huko, kwa kweli si kwa sababu tumemwamini sana Yesu. Watu wengi kwa kweli ni changamoto tulizonazo zinatupeleka huko, hasa za magonjwa. Kwa hiyo unamjua huyo Yesu kama Jehova nani? Jehova Rafa. Basi utabaki hapo tu. Ukisikia maumivu yako ukikimbia kule uombewe upone. Huwezi kwenda mbele mbali. Mfahamu Yesu zaidi. Mwambie jirani tumfahamu Yesu zaidi. Mfahamu tena kama si tu Jehova Rafa mponya magonjwa. Jehova Rafa ukisoma Kutoka 15:26 utaona maana yake. Awahila. Lakini umfahamu pia kama Elishadai ambaye Mungu wa utoshelevu wangu. Yaani unaongeza ufunuo wako. Mungu Elishadai au Yesu ambaye ni Elishadai ni Mungu wa utoshelevu wangu. Ukishamjua kama Mungu wa utoshelevu unaweza kwenda mbele mbali zaidi. Nenda soma Mwanzo 27:17. Our sufficiency. Lakini mfahamu kama Jehova Shammah. Jehova Shammah ukimfahamu ni Mungu aliye karibu, ni Mungu aliyeko nawe hapo ulipo. Ukimfahamu kama Jehova Shammah uko mbali zaidi. Maana yake unamwambia, ni kama unaendesha gari na mume wako na mke wako, unamwambia simama kwanza, nahitaji kitu fulani, simama duka hili nahitaji, simama. Bwana asifiwe. Na unasikia watu wanaomba Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova, sijui kama wanajua. Mfahamu zaidi kupitia majina yake ili uweze kupata mamlaka zaidi. Hiyo ya Jehova Shama ukisoma Ezekiel 48:35 utampata Mungu aliyepo hapo ulipo. Maana yake Mungu omnipresent, hapo ulipo. Yaani hapo ulipo yupo. Kuna watu wanafikiri Mungu yuko kanisani, wanafikiri kule nyumbani hayupo. Hapo ulipo Mungu yupo. Kwa hiyo kama yupo hapo ulipo na una ufunuo huo, sema na baba yako Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wengine wanamfahamu. Tuondoke kwenye kumfahamu kama mponya magonjwa, tumfahamu kama Jehova Rohi. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wetu, Mungu mchungaji wetu. Amen. Na wengine tunafahamu sana ile ya Jehova Jire, Mungu mpaji wetu, ile ya Abrahamu. Ukienda kusoma Mwanzo 22:8-14 na kadhalika. Jambo ninalohitaji hapa ni nini? Tuongeze ufahamu wetu kumfahamu Yesu kama Petro alipopata ufunuo kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa kumfahamu hivyo Yesu akajua wanafunzi wamemfahamu, akajenga pale kanisa lake na akaachilia funguo zake. Yesu pia ni Jehova Shalom. Mnajua Amosi 6:24, Mungu ni amani yetu. Bwana asifiwe. Wewe unamjua huyu Yesu kama nani? Lakini uelewe kadiri ya ufunuo ulionao kwa huyu Yesu ndio kadiri ya nini? Ndio kadiri ya nini? Ndio kadiri ya imani yako. Ndicho kiwango cha imani yako. Kama unamfahamu kwa ufunuo mkubwa, kiwango cha imani yako ni kubwa. Kwa hiyo uko kwenye viwango vya juu. Kama ufunuo ulionao juu ya huyu Yesu ni mdogo, ni viwango vya chini. Na aliye na viwango vya chini, Ibrania anasema anakula nini? Anakula nini wapendwa?